Tatizo la uongozi, wanachama pamoja na wachezaji. Sasa hatujajua kwamba tatizo hili litakuwa litatue nani. Sisi tunajua ambaye mtu wa mwisho anataka kutatua tatizo hili ni mwekezaji mkuu ambaye ni Mo Dewji. Sasa kama anaona matatizo kama haya yanakwenda, klabu inacheza leo inakuwa hivi, siku mara inapanda, siku inashuka. Sasa hapa watu wengi wanaweza wakakaa wakamlaumu kocha, wakasema kocha hafai. Kocha haendi kucheza mpira uwanjani. Lazima kwanza Watanzania ili tulijue. Mpira unachezwa uwanjani, kocha anakupa maelekezo nje ya uwanja, akitegemea ukiingia uwanjani utakwenda kufanya vitu alivyokuelekeza yeye. Kocha hawezi kuelekeza kufunga goli, ila inategemea pasi umepigiwaje ili wewe ufunge goli. Sasa kwanza lazima tuwe wavumilivu, hilo la kwanza. La pili, mwenendo wetu wa timu yetu kwa sasa kusema kweli sio mzuri. Simba sasa hivi inakwenda kwa kusuasua, lakini kichambua mechi ya leo Simba na Coast, hii mechi ilikuwa na ushindani mkubwa. Unajua mara nyingi watu wamezoea mambo ya kizamani, wewe leta wilaya Coast na Simba si mama moja baba moja. Hapana, kwenye mpira hakuna vitu kama hivyo. Wale wanafanya kazi, Coast na sisi Simba tunafanya kazi. Sisi tunataka matokeo na Coast wanataka matokeo. Tunashukuru kocha wetu mkuu yupo, lakini benchi la ufundi limefanya kazi vizuri. Lakini kuna matatizo madogo madogo. Mchezaji anapokuwa anakosea, Watanzania wengi tunakuwa sana tunamlaumu sana mchezaji fulani. Kwa mfano nazungumzia Aishi Manula. Aishi Manula juzi kufungwa goli mbili, hata mimi mwenyewe nikasirika. Hakuna mtu anayependa klabu yake ifungwe. Lakini tujue kwamba yule ni golikipa, yeye lazima atafungwa. Nakumbuka Aishi Manula aliwahi kusema siku moja, ili mimi nikitaka nisifungwe, labda nisipangwe kudaka katika klabu yangu ninayocheza. Kwa hiyo Tanzania tuwe na uvumilivu. Hata mimi mwenendo wa klabu yangu ninavyokwenda kwa hivi sasa siupendi kiukweli, kinasema hivyo na maana. Tumeacha mchezaji kwa mfano, tumemwacha Baleke, tumemwacha Fili. Unaona bwana, leo tumeenda kuleta mtu Fredi. Fredi ni mchezaji anaonekana, lakini bana kule, yani hana ile kasi kama alikuwa nayo kina Baleke. Baleke anaondoka hapa kwenye ligi ambayo kabla haijaisha ana goli 8. Mwaka jana ana goli 10, jumla goli 18. Sisi tunafuatilia mpira vizuri. Kwa hiyo lazima mpira, unaona bwana, kwa sababu unachezwa uwanjani na kila mtu anauona. Mpira uchezwe ndani, useme kwamba unachezwa ndani kama vile useme labda unachukua maji kwenye ndoo unapeleka ndani. Kwa hiyo mimi nawashauri Simba wenzangu na viongozi. Pia lingine lalamiko langu kubwa sana katika klabu yangu ya Simba. Tuna mwaka wa 4 Simba haijawahi kuchukua wanachama wapya. Kwa nini? Tunaambiwa kuna bodi na kuna uwekezaji. Uwekezaji sisi tumeukubali, lakini mpaka leo Simba ina kiasi gani cha fedha kwenye klabu ya Simba? Kwenye akaunti ya Simba kuna shilingi ngapi? Tuna kiongozi, ile bodi anakaa naye yeye, tajiri Mo anakaa na bodi ya kwake, watu wa kwake yeye na watu wa Simba. Wale watu wana uwezo yeye kukaa nao na akawamiliki. Kwa hiyo lazima tunachosema, na kipindi mzee Kilomoni aliwahi kusema kwamba tuangalie uwekezaji unaotakiwa. Kwa mfano, sio kwamba nawapongeza Yanga, angalia Yanga leo kwamba jezi moja, mfano natoa mfano, wameambiwa kwamba kila jezi moja wanaweza kupata shilingi 2500 au shilingi 5000, lakini ile pesa inaingia pale klabuni. Alafu ili wimbi la kuto kuchukua wanachama leo kuna miaka mingapi minne nyuma Simba haijaweza tena kuchukua wanachama wapya. Kwa nini? Kwa sababu leo kuna watoto walikuwa na miaka 15, leo na miaka 18, 19, na hao wana haki ya kutaka kuwa wanachama. Mbona hata ukiangalia kwenye vyama vya siasa, umri wako ukifika kuchukua kadi unakwenda unachukua kadi unajiunga na chama chako unachokipenda. Sasa tumefungiwa kabisa. Leo hatuwezi kabisa wana Simba kwamba watu wakikaa kikao wanakaa kikao cha bodi, wanachama hawana haki ya kuingia kule. Mimi watu wengi wananifahamu. Jina langu la maarufu sana, tofauti ambayo nilojitangaza kwa mwanzo, wengi wananijua, walikuwa wananifuatilia kwenye vyombo vya habari. Naitwa Mnyama Unyamani. Wewe ukifika tu Magomeni ukiuliza Mnyama Unyamani, mimi ndo Mnyama Unyamani. Huwa sinaga maneno ya kero, mimi na maneno ya shombo. Kwamba nawazungumza watu wasikilize, watu wapate ujumbe, watu wafurahi. Huu ni mpira. Tusiwe kama ndugu zetu wakifungwa wanasema marefa hawafai. Wenzetu upande wa pili wa Yanga wakifungwa wanasema marefa hawafai. Mara mara wanasema si yule faulu asichezeshe mechi zetu. Unaona bana, kalie si Simba.